Watu muhimu na madaktari bingwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii, waandishi wa habari, kuwaeleza kwamba wenzetu hawa wamefanya utafiti na wa magonjwa yasiyoambukiza kwamba kwa sasa asilimia ya magonjwa yasiyoambukizwa ni asilimia 45, na wanafikiria kwamba ikifika mwaka mpaka na 2030 itafikia mpaka 55. Magonjwa yasiyoambukiza ni tatizo, na kama hatua mbalimbali hazitoweza kuchukuliwa zinaleta tatizo. Sasa moja ya hatua anazozichukua ni kuleta hamasa na kwa wananchi kuanza kujua afya zao, na kubwa ambalo wamelirahisisha, na ndio maana niko hapa, ni rasmi kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tutakuwa na kampeni ya Afya Check. Afya Check kwa maana angalia afya yako, kucheki, kuangalia afya yako. Kuna magonjwa tunatembea nayo hatuyajui, magonjwa yasiyoambukiza na pressure, mambo mengi. Kwa hiyo wanatuletea huduma hii bure kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wapate hiyo huduma. Na hawa mimi naamini wana ile falsafa kwamba watajiendeleza na watatumia elimu yao kwa faida ya wote. Kwa hiyo maana yake wanatuletea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kupima afya bure. Yaani wewe njoo uje upime afya yako bure. Maana yake hiyo ni kwa mtu yoyote, uwe na pesa usiwe na pesa, mtu wa aina yoyote anakwenda kupata fursa ya kupima afya bure, wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitatoa ratiba ya wilaya, kila wilaya zoezi hili litafanyika lini, lakini kubwa tutazindua upimaji wa afya bure tarehe 3 katika wilaya ya Kinondoni, eneo la Tanganyika Packers. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Kinondoni tuwe pamoja katika zoezi hilo la tarehe 3 mpaka 4. Madaktari wote watakuwepo hapa, watakuwepo siku hiyo hapo. Tumia fursa hiyo. Matibabu ni gharama, kwa sababu kwenda kumuona daktari upate vipimo vyote vya magonjwa haya yasiyoambukiza inahitaji gharama, lakini unakwenda kupata vipimo bure. Nitasikitika sana kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kama atajitokeza mtu akaikosa fursa hii. Wamejipanga na mnawaona hapa, kila watu wapo. Nimefurahi kuwepo kwa rais wa chama cha madaktari, manake atawahamasisha tupate madaktari wengi zaidi wa kujitolea siku hiyo katika kuja kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tusikose fursa hii, na mimi niwashukuru kwa sababu wamekuja katika ofisi yetu kutuomba kwamba mkuu wa mkoa, tunaleta fursa kwa wananchi wako, na wewe ndio kiongozi wao katika mkoa huu. Tunaomba kwa heshima uwatangazie jambo hili lisiende kimya kimya. Kwa hiyo nimefurahi sana, na mimi naungana na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwashukuru na kwamba tunaanza kampeni tarehe 3 pale Tanganyika Packers. Njoo upime afya yako, njoo ukiwa pia, maana unaweza ukapima ukagundulika hapo hapo kwamba una shida fulani. Basi kama una bima, njoo na bima yako ili hao wakushauri uanze matibabu. Kwa sababu unafika huduma ni bure, lakini unagundulika na tatizo, wanakueleza hapo hapo kwamba sasa wewe unatakiwa uanze matibabu yako, na kama una bima unaanza kupata matibabu.
Kwa hiyo kupima ni bure, lakini ukiwa na bima yako, kwa wale wenye bima, usicheleweshe tatizo lako ukarudi nalo nyumbani, unaanza matibabu wakati huo. Lakini ukipima ukawa huna shida, basi mshukuru Mungu, lakini pia watakupa na ushauri. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Tukiwa Tanganyika Packers, kwa maana wilaya ya Kinondoni, pale Kawe, kituo kitakachofuata ni halmashauri ya Temeke kwa tarehe 5 na tarehe 6 katika viwanja vya Mwembe Yanga pale tunapofanyaga mikutano ya hadhara. Baada ya hapo tutaenda wilaya ya Kigamboni, tafanyika katika viwanja vya Mji Mwema kwa tarehe 7 na 8. Baada ya hapo upimaji utaendelea katika halmashauri ya Ubungo na zoezi hili litafanyika katika viwanja vya Barafu tarehe 9 na tarehe 10 kwa wilaya ya Ubungo. Kituo kitakachofuata kwa ajili ya kupima afya zetu itakuwa halmashauri ya jiji la Ilala, ambayo shughuli zitafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale mjini kabisa tarehe 11 mpaka tarehe 12. Kwa hiyo wote mnakaribishwa.
Kwa takwimu zile za 2012 milioni 6, na naamini hii sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 takwimu inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni watu wengi. Lakini angalia, tuna vitu tunaitwa modifiable risk factors. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukibadilisha mienendo tu ya maisha, ulaji, mazoezi, unaepukana navyo. Lakini karibu kila Watanzania 126 wana matatizo ya shinikizo la juu la damu, lakini wengi hao hawajitambui, na hii ni kwa Dar es Salaam, na hii hali inakuwa mbaya sana katika maeneo ya mijini, na ndio maana kampeni kama inapofanyika katika maeneo ya mijini kama Dar es Salaam ni eneo muafaka. Sasa watu 26 maana yake unazungumza zaidi ya robo. Zaidi ya robo. Sasa unapozungumzia zaidi ya robo ya Dar es Salaam, chukua milioni 6 zidisha kwa hiyo asilimia 25 26, kwa kweli ni watu wengi sana. Lakini kuna watu wengine wanatembea na shinikizo la juu la damu, lakini wanasikia tu kichwa kinauma, wanameza, wanaenda kwenye duka la dawa, wanameza vidonge vya malaria na kadhalika, lakini kumbe by the time complications zake zinatokea kama kiharusi na kadhalika, inakuwa too late. Na ukiangalia katika vifo tunasema duniani karibu nusu ya vifo vinachangiwa na magonjwa yasiyoambukiza. Na picha ambayo tunaona duniani, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa, kuna kuiga lifestyle za mataifa mengine, picha hiyo ni picha ambayo inaonekana Tanzania pia. Kwa unavyochukua kundi kubwa la magonjwa yasiyoambukiza yote, magonjwa ya figo na kadhalika. Ukienda katika vituo vyetu sasa hivi tunashukuru sana, vituo kama Muhimbili na kwingineko tumeweza kuequip sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewezesha vituo vyetu, kwa mfano kwenye huduma ya uchujaji wa damu. Karibu vituo vingi sasa hivi kuna hiyo huduma, lakini tusipoenda kwenye kukinga zaidi, hata vile vifaa na yale mazingira na hivyo vituo ambavyo vilivyopo havitatosheleza. Kwa hiyo kampeni hii inaenda kufocus kwenye kinga zaidi ili kuwanusuru wananchi wasiende kwenye hizi complication ambazo nyingine bado zitamwacha mwananchi akiwa na ulemavu wa aina fulani au kuwa na utegemezi kwenye dawa. Kwa hiyo ndio hali, na katika takwimu zetu ambazo tunazikusanya pia kutoka katika vituo vya kutolea huduma, karibu kiangalia magonjwa matano ambayo yanaongoza, basi ya magonjwa ya kuambukiza nayo ni sehemu ya yale magonjwa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mwana Dar es Salaam asije akaona kwamba anatembea barabarani hao ni shida, unaweza kukuta anatembea na haya magonjwa. Kwa hiyo apate fursa ya kuja kuchunguzwa na madaktari bingwa, madaktari wabobezi, na wale wote ambao watahitajika huduma fulani ya kiafya watapewa huduma. Kuna wengine watahitaji tu ushauri, kuna wengine watahitaji wapelekwe katika vituo. Lakini pia tunashukuru wana Dar es Salaam wengi wameamka kwenye kuchanja chanjo dhidi ya Uviko 19. Kote huko ambako tutapita siku mbili mbili kila wilaya tutakuwa na huduma ya chanjo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na huduma ya uchangiaji wa damu. Katika mama wajawazito ambao wanafariki Dar es Salaam, tumeona karibu asilimia 43 vifo vyao vinachangiwa na aidha kutokwa na damu sana wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua. Kwa hiyo kama tunaweza tukahakikisha kwamba upatikanaji wa damu unakuwa ni mzuri pamoja na yale mengine ya ujuzi na kadhalika, tunaweza sana tukapunguza vifo vya mama wajawazito vinavyotokana na shida zinazohusiana na kutoka na damu sana kwa zaidi ya asilimia 40 kwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo nitoe tu rai kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wajitokeze. Wajitokeze, wachunguze afya zao, lakini pia wapate hizi huduma nyingine. Asante sana.
Mimi naitwa Dr. Isaac Maro, ni mwendeshaji na mwanzilishi wa kipindi kinachoitwa Afya Check. Ndio maana Afya Check Campaign ambacho kinaruka kupitia Clouds. Ni kipindi cha elimu ya afya. Na dhana ya kufanya au kuungana na ofisi ya mganga mkuu, ofisi ya mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa ni ilitokana na kipindi chenyewe kwamba tunaelimisha watu, lakini unawaambia watu bwana, hiyo ni gout, hiyo ni pressure, ukiona hivi na hivi, alafu hatuwafanyi chochote. Kwa hiyo ikaonekana zamani kwamba hichi mnachofanya sasa, mnawaambia watu unaumwa hiki alafu hamwasaidii, inabidi mtafute namna ya kuweza kutafuta msaada zaidi. Na ndipo hapo ambapo tukaanza kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba tunawafikishia huduma. Na lengo letu ni kwamba tafiti zimefanyika sana. Kwa mujibu wa utafiti wa STEPS uliofanyika ambao ni wa mwisho kabisa, ulionyesha kwamba katika watu waliopimwa kama wana kiwango cha juu cha sukari, takriban asilimia 70, watu 75 walikuwa hawajui kama wana kisukari, lakini wanacho. Yaani walipima watu 100 randomly, wakakuta watu wenye kisukari walikuwa watu kadhaa. Katika wale watu walikutwa na kisukari, watu asilimia 75 yake walikuwa hawafahamu. Hao ni watu wengi sana. Lakini pia wakapima watu pressure random na wenyewe nao, katika watu waliokuta pressure iko juu, takriban asilimia hizo hizo around 75 77 na wenyewe nao walikuwa hawajui kama wana shinikizo la juu la damu, kitu ambacho ni cha hatari sana. Sasa hapa maana yake ni nini? Kwamba kweli tuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini tuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo haya yanatokana na mabadiliko ya kimaisha. Kimila na desturi tunataka tuishi kama wazee wetu, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi tumeendelea. Wewe ambaye baba na mama yako walikuwa wanalima shamba, sasa hivi wewe unataka, walikuwa wanakula ugali mwingi na wali mwingi, wewe pia sasa hivi unataka ule ugali mwingi wali mwingi wakati unakaa kwenye kompyuta siku nzima. Wewe ndio yule yule ambaye unatoka ofisini unahesabu hatua, hujapiga hata hatua 10. Nyumbani kwako pale una gari yako, umeipaki garage na chumba kiko hapo hapo. Unatoka unaingia kwenye gari, unakuja kazini, unakaa kwenye kompyuta, saa 4 unaenda kunywa chai. Chai, maandazi mengi, chapati nyingi. Saa 7 imefika, wanakuita wenzako, bwana tupite pia na lunch. Lunch yenyewe siku hizi inakuja, unaletewa, unakula hapo. Ukitoka jioni gari inakatakata kona kuelekea baa ya karibu, foleni ndefu, unaenda unakaa hapo, unasubiri mpira wa saa 4 usiku. Unatoka hapo unaenda zako nyumbani, ukifika unakuta chakula kwenye hotpot. Yaani umeongeza macalories matupu, kitu ambacho bahati mbaya hujafanya zoezi hata kidogo. Kwa unakuta watu wengi, wakazi wengi wa Dar es Salaam tuna changamoto za kiafya, na tunadhani kwamba kupitia kampeni hii lengo letu ni kuibua, kujaribu kusaidia kuibua sio tu wagonjwa, lakini dhana ya msingi kabisa ya kufanya upimaji wa afya. Tunaamini kwamba kama kila mtu ataweza kuwa angalau katika ubize wako wote wa mwaka mzima ukajitoa siku moja kwenda kwenye hospitali ya karibu na kufanya vipimo vya afya vile basic kabisa, ukaweza kujua hali yako ya kiafya, utaweza kujisaidia sana kuitengeneza kesho yako. Tunaamini kabisa afya ndio mtaji pekee. Afya ikitetereka maana yake ni kwamba na wewe pia hali yako mbaya. Wote tunajua kwamba njia rahisi kabisa ya kuwa maskini nchini kwetu ni kuugua. Njia rahisi kabisa ya kuwa maskini duniani hapa ni kuugua. Ukiugua sio tu utakuwa maskini, anayekutegemea atakuwa maskini pia, maana sisi tunauguzana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa kweli maisha ni yako, kweli maisha ni yangu, niacheni. Ukafanya mambo yako, lakini ukiugua mke wako itabidi akae na wewe, mume wako itabidi akae na wewe, watoto wako itabidi wakae na wewe. Hao wote ni nguvu kazi ambayo itashindwa kufanya shughuli yake. Kwa hiyo hata kitaifa tutashindwa kuwa tunaweka mchango wowote. Kwa hiyo lengo letu ni kutoa wito na kuendelea kutoa wito kwamba dhana yetu ni kwamba mje tufanye vipimo, tujue changamoto zetu tulizonazo, tupeane namna ya kusaidiana, lakini kikubwa kuliko vyote tujengeane tabia ya kuweza kuwa tunafanya upimaji wa
Kwa majina naitwa Shadrack Skoki Mwaibambe, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Kwa niaba ya madaktari ningependa kupongeza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na Afya Check Clouds Media pamoja na wadau wengine kwa kuandaa zoezi hili la upimaji wa afya na kutoa elimu ya afya. Niseme tu kwamba kuna tishio kubwa la magonjwa yasiyoambukizwa. Projections zilizopo zinasema kwamba kwa kufikia mwaka 2030 kama jitihada kama hizi hazitachukuliwa, basi 40% ya wananchi waishio kusini mwa jangwa la Sahara watakuwa wanasumbuka na magonjwa yasiyoambukizwa.
Kwa nipongeze kwa hatua hii, ni hatua moja nzuri. Na kikubwa zaidi lazima tuwekeze kwenye elimu. Lazima watu wetu tuwaelimishe, lazima tuwajue njia sahihi za kujikinga, kwa sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa nishukuru na nipongeze kwa ajili ya zoezi hili. Lakini kipekee vile vile nishukuru serikali kwa sababu swala la kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa ni swala mtambuka. Yaani maana yake linahusu sekta nyingi. Kuna nafasi ambayo serikali inafanya, lakini kwa nafasi kubwa ni ya wewe mwananchi kufuata kile kitu ambacho unaelekezwa. Juzi kati hapa tulikuwa na debate kubwa, tulikuwa tunaomba sekta zingine ziingie. Kwa mfano sekta upande wa barabara, tunahimiza sana watu wafanye mazoezi. Lakini tukawa tunashangaa upande wa TARURA, kwa nini barabara za mjini haziko rafiki? Mtu kwa nini anakuwa anapata shida kufanya mazoezi ya wezi? Kwa sababu bodaboda hapo hapo itishie kumgonga. Lakini saizi TARURA ameshaanza kusikia sehemu kubwa ya barabara za mjini wanajenga sehemu za watu kutembelea. Hata tunnels zile ambazo zinaingia mpaka mjini wanaweka sehemu za watu kufanya mazoezi. Hii ni hatua moja kubwa sana ambayo serikali lazima tuipongeze.
Naitwa Dr. Julius Mwaiselage, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuweza kutoa taarifa hii ya kampeni ambayo inakuja katika upimaji wa afya kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road tutashirikiana na katika kampeni hii kuweza kupima wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama unafahamu, saratani ni ugonjwa ambao umekuwa unaongezeka sana hapa nchini, na kwa takwimu kwa kila wananchi 100,000 kuna wagonjwa 100 wa saratani. Hasa kwa Dar es Salaam ambayo inakadiriwa kuwa na wananchi karibu milioni 6, kwa hiyo tunakadiria kwa kila mwaka kuna wananchi karibu 6,000 wa saratani katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia ukiangalia ya kwamba kwa na taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road tunapokea wagonjwa kutoka nchi nzima, na takwimu zinasema wagonjwa 42,000 wanatokea kwa mwaka, na Dar es Salaam ndio inayoongoza kwa wagonjwa, karibu 60% ya wagonjwa wote wanaofika kwenye taasisi ni wanatoka mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tungependa kutoa nafasi hii kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kupimwa afya zao mapema, kwa sababu saratani ukiigundua mapema inatibika na kuweza kupona. Sasa tatizo, wananchi wengi wanakuwa wapimi afya zao, na kwa sababu saratani haina maumivu, haina dalili zote mwanzoni, wanachelewa, dalili zikishatokea ugonjwa unakuwa umeshafika kwenye hatua za juu za ugonjwa. Kwa hiyo ningependa kuwaasa pia wananchi wafike kwenye hizi tarehe ambazo zimetajwa. Timu ya Ocean Road pamoja na wataalamu wengine watafika, watakuwepo pale kwa ajili ya kuwapima tuweze kugundua matatizo mbalimbali, lakini hata saratani ikigundulika mapema utaweza kutibiwa uweze kupona saratani yako. Kwa hiyo ningependa.